Mambo vipi?
Poa, ngoja.
E bana, fresh, uko live Voice FM muda huu hapa kwenye Zero Planet mzee.
Oh, sawa sawa kaka, niambie.
Mzuka mwingi sana mwanangu. Kwanza nikupe hongera kuhusiana na ngoma ya Dar Kugumu mzee. Hii ngoma ni kali mno.
Asante sana bro, asante sana. Lakini yote ni kwa sababu ya support yenu pia. Kwa nawashukuru sana.
Lakini ni mara ya kwanza mimi napiga story na wewe, nataka tuanze mwanzo kabisa tuweze kumfahamu Marioo, asili yake ni mtu wa wapi Marioo?
Mimi ni mtu wa pwani, ni Mdengereko wa Rufiji, lakini na nimezaliwa Dar, naishi Dar, nafanya harakati zangu hapa Dar, na mwaka 2013 ndo nimeanza rasmi muziki kwenye swala zima la kurekodi na nini, lakini muziki nilikuwa nimependa toka nilipoanza kujielewa, nilikuwa napenda muziki na nilikuwa nimejifungia ghetto naandika mistari yangu na melodi zangu kama kawa.
Na jina ambalo unatumia kwa ID linafahamika kwa serikali pia.
Mimi naitwa Omari Ali, lakini hiyo Marioo imekuja tu kwa sababu ya sanaa na ndio jina ambalo naitumia kwenye sanaa pia.
Tunafahamu kina Marioo ni wanaume fulani ambao wana kama wameolewa hivi na wanawake, yani kuna wanawake wanawalea wanaume ndio wanaitwa kina Marioo. Ndivyo ulivyo kwamba tabia zako hizo mpaka umepata hilo jina au ni aje mzee?
Hapana, ile jina la Marioo limetoka kwenye jina langu halisi ambalo nimetumia Omari. Kwa sababu unakumbuka mara ya kwanza nimeenda studio kutengeneza beat, producer anataka kuexport ile beat, akaniambia bwana tuandike jina gani? Nikamwambia bwana tuandike Omari, maana mimi sina jina. Ah, haiwezekani tuandike Omari. Kina Omari tayari wapo, kuna kina Omari Ommy Dimpoz, kuna kina Omari Tambo na vitu kama hivyo. Tutafute jina, kwa hiyo yeye ndo akanitafutia jina, akasema hebu niite Marioo wewe. Kafikiria Marioo kama yuko kama Marioo kama lipo jina nalisikia sasa, hilo lipo, lakini basi tuite Marioo. Tukawa na watu kama 6 7 pale studio, wakawa wamecheka, wamefurahi, kana sio mbaya kama jina ambalo jina linafurahiwa ili sio mbaya. Kwa hiyo tu nilichukue, na kipindi kile nilikuwa sijui hata maana ya Umario huo ambao kwa hiyo nikalichukua, lakini sio mbaya. Hata sasa hivi ukigoogle Marioo yanaanza kwanza kutokea Marioo ambaye kijana ambaye anatengeneza hit song nyingi na ana ngoma yake Dar Kugumu na vitu kama hivyo. Alafu hao Marioo wanaolelewa wanakuja chini kabisa.
Na cheki kwenye hii ngoma yako ya Dar Kugumu mwanangu, umeandika sana mzee. Ina asilimia ngapi ya ukweli ngoma?
Inawalisia kweli maisha ya watu wengine, japo sio mimi, lakini nilikuwa nataka nifanye kitu tofauti, na ndio maana nikaitafuta idea hiyo na nikaangalia mazingira ambayo tupo nayo na wakati tuliopo, basi nikaona Dar Kugumu naweza kufanya kitu kama hiko, ndio nikakaa chini nika create hiyo kitu, nikapata beat, nikarekodi. Kama nimerekodi kama nilitoka kama 2015, lakini mwaka huu ndio tumefanikiwa kuitoa na ndio nyimbo yangu mimi ya kwanza kuitoa official yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa kweli na imenifungulia njia.
Basi vile ambavyo mimi nimesikia Dar Kugumu, vile ambavyo umezungumza, umetoka bushi, umeenda town, maisha umewini, unaanza kumpigia simu bebe aje. Nikawa naikumbuka ngoma moja Diamond Platnumz inaitwa Nitarejea. Yeye Diamond ameaga, anaenda town afu atukupata muendelezo. Nikahisi labda umefanya muendelezo wa ile Nitarejea Diamond, kwamba wewe umeshafika town na umetusua, ndio maana unamuita baby.
Oh, hata kipindi ambacho nilikuwa naandika ngoma hiyo nyimbo nilikuwa nimesahau kabisa. Sema tu nilikuwa natafuta idea fulani tofauti ambayo unajua mule nimezungumzia kwamba ni mtu ametoka kijijini amekuja kutafuta maisha mjini. Alipofika mjini ndo anapiga simu sasa kwa mpenzi wake na vitu kama hivyo, anamwambia hivi na hivi na hivi na hivi, mpenzi wangu maisha magumu hivi na hivi na hivi, anamuelekeza kwamba kuna hiki na hiki njoo. Lakini ya Diamond yeye anatoka kijijini pale pale anamwaga mpenzi wake, ndio tofauti uko hivyo na vitu kama hivyo.
Tumeanza kukufahamu kupitia uandishi wa ngoma za watu, na target yako ilikuwa ni kwamba ili watu wakuone ndio ufanye mziki, au kufanya mziki imekuja tu juu kwa juu?
Yeah. Yeah. Unajua mimi nilikuwa nikipata bahati ya kurekodi ngoma studio, lazima nitengeneze ngoma ambayo itasumbua pale studio hata kama haijatoka bado. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikifanya hivyo, nikifanya hivyo, nikifanya hivyo, nikashuka sasa kumbe ngoma zangu zote kali na zinaweza zikaenda sehemu fulani kwa muda fulani zikaelimisha watu fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona kabisa sina muda wa kuzichezea hizi ngoma, lazima nitafutie mazingira mazuri ya kuzitoa zikapokelewe vizuri. Kwa hiyo ndo mwaka jana nikaanza kuandika watu ngoma na vitu kama hivyo, kufanya mangoma kama haya Manampapapa na mimi niko mule ndani. Kwa hiyo watu walivyonifahamu nikaona sasa ni wakati sasa kutoa mawe yangu moja moja ambayo mimi nilikuwa naaminia kwamba nilikuwa sitaki apotee. Kwa hiyo nilikuwa natafuta tengeneza tu misingi mizuri kutoa kazi zangu, nilikuwa natengeneza njia tu ya kufanya mishemishe zangu na mimi pia, lakini sio kusema uandishi ni kitu ambacho naweza nikakiacha, naendelea nacho kwa sababu ni kitu ambacho kimenitambulisha pia.
Eh bana, hatari sana mwanangu. Upo na ngoma mpya inaitwa Yale.
Yeah.
Yale ni ngoma ya aina gani mzee?
Yale ni ngoma nzuri, ni ngoma fulani ya mapenzi, lakini ni mapenzi ambayo yanajengwa, sio mambo ya si nini si na kuacha sina vipi. Ni haijafanya mapenzi ambayo yanajenga.
Imebeba ujumbe gani?
Na ujumbe wake ni kwamba nilichozungumzia mle ndani ni hiki hapa kwamba unajua ukiwa na mahusiano yako ukiona mahusiano yako yanalegalega na nini, mnafikia hatua fulani mbaya, ni bora ukarudi hatua mbili nyuma, mkakaa mkajenga vizuri, mkarudi kwenye mstari na mkaendelea na mahusiano, kuliko kutaka kuanza tena mahusiano mapya, ni shughuli nyingine, mpaka ukae tena mwanze kuzoeana nini, ujue mapungufu ya mwenzako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo issue ni kwamba mule ndani namsamehe huyo mtu ambaye anamwambia kwamba anamfutia makosa yake yote, lakini achunge asije akarudia tena. Asije akarudia nini sasa? Ndio asije akarudia yale sasa ya zamani ambayo yaliniumiza. Ndio maana ngoma inaitwa Yale.
Kuna mshikaji nilikuwa napiga naye story akawa ananiambia kwamba kwenye muziki kwa sasa ukikosa management au ukawa huna lebo ambayo inakusimamia ni ngumu sana kutoboa. Wewe una management au ni aje?
Hapana. Mimi na management, lakini mimi mwenyewe ndo nimeitengeneza, sio watu ambao wamenichukua mimi wamenisainisha na vitu kama hivyo. Mimi mwenyewe ndo nimetengeneza hiyo empire yangu, inanisaidia. Lakini pia bila management unaweza, lakini kuna nguvu ambayo inatakiwa iongezeke, kwa sababu kila kitu kinachofanyika lazima umakini uwepo na connection na vitu kama hivyo.
Na kwenye yale tutegemee chupa lini?
Video nafikiri baada ya wiki moja, wiki ya pili nitatoa video.
Haina noma. Jambo la mwisho la kukamilisha kwa fans wako.
Mimi niwashukuru sana watu wote ambao wanasupport muziki wangu, na kama ambavyo nimewaahidi hatojutia mtu kunishabikia na vitu kama hivyo. Kwa wakati tayari kuna vitu vingi vilivyo vinakuja, ila kikubwa ni kwamba nawashukuru mapokezi ya Dar Kugumu yalikuwa ya kitu uzima pamoja na ya audio na video, lakini sasa hivi nimekuja na mkwaju mpya yale. Waenjoy muziki mzuri na nawapenda sana wote.
Haina noma, poa poa. Asante wewe ambao unasikiliza Zero Planet. Mimi naitwa Gami D, niko na mwanangu DJ Jose. Jumatatu mpaka Ijumaa pakati saa 7 hadi saa 10 inakaa fresh kinoma noma 99.5.
Dar Kugumu kweli, toka nifike mwaka wa 5 shapita, ila simaanishi nimefeli hani wangu we na washanikwamishaga matapeli, maswaibu kibao yashani.